Mamudi! Mamudi! We Mamudi!
Sasa sikilizeni. Shika mama Mudi. Kampa 5,000 muone. Sawa?
Mamudi!
Ah, kazi nifanya mimi afu hela nimpe huyu.
Mama Mudi. Nisikize ninachokwambia wewe mpe.
Eti nishike mimi.
Wewe vipi?
Mamudi!
Sitaki kunipa hela. Wewe nataka nukisha ujue.
Unakosea ndugu yangu. Tushongelea shaisha. Hela mimi sishatoa nini za shida?
Mamudi!
Atakupa 500 utaishi nayo wewe.
Alafu kitu kimoja, jandoni aishe jandoni.
Unaona?
Mamudi!
Shika hapa unamaanisha. Babu toka basi.
Usinikolomee. Usinikolomee, usinikolomee.
To.
Usinikolomee mwanangu.
Mamudi! We Mamudi! Mamudi! We Mamudi! Baba Mudi! Mamudi, mumeo kule kalewa hajielewi, yupo mtaloni. Kule mume wako kashakunywa tayari, yupo mtaloni.
Kumekucha.
Hajielewi.
Ah, jamani mwanaume huyu hatari. Ah, nipeleke.
Twende.
Alafu nyinyi kobe maji nyinyi. Jiangalieni, naenda nikirudi mtanijua.
Siri za wapangaji.
Aya, na wewe kwenye chumba cha watu na mke wa mtu ulikuwa umefuata nini?
Hasa unahisi mimi nitafuta nini huko ndani wakati mwenyewe Kiza yupo? Mimi aliniita tu kwenda kumsaidia kusogeza makabati. Wewe vipi?
Kusogeza kabati.
Ah.
Siri za wapangaji.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji.
Kizana yo.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku, siku ya usafi lazima itoke vurugu. Ugomvi wa mama Rahama, shida umeme wa ruku, siri zako za ndani nje usithubutu. Oh, siri Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi zomi. Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi. Chumba cha tatu kuna mlevi analeta zogo, analiacha shimo pembeni anakata gogo. Ostazi analalamika, akichelewa kurudi anakutana na vita. Tabia yake ya uchoyo, anatupa maneno ya Mungu, chakula anaficha uvunguni. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Za wapangaji siri, za wapangaji siri, za wapangaji siri.
Mwenzenu nina mume. Mume au mauzauza?
Natembea mniache mnanisumbua sumbua. Niache, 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 natembea mwenye. Niache, niache, niache. Waudi. Nisaidie huko. Niache, niache. Huko mgonjwa. We.
Simba ya sasa hivi ni ya moto.
Ah, ina moto wote. Kwa kile. Ah, hamna timu kabisa.
Yaani pale hata kija Madrid sasa hivi anakaa. Mimi nakwambia ukweli. Mimi sinakwambia, mimi ndo naiona Simba ipo hapa kabla bahari iko.
Brother Katenga.
Ah, una maneno kabisa wewe.
Vipi mdogo wangu Rondo?
Fresh tu.
Mbona ghafla vipi?
Yaani mimi kuja hapa na taarifa.
Kwa sababu hata mawasiliano hamna, unakuja tu.
Na kupigia simu yako haipatikani. Unajua mimi akili yangu ishachoka, naomba funguo niende geto.
Sikiza nikwambie, kwa sasa hivi mimi naishi na mtu. Nikisema nikupe ufunguo ni uongo. Na huwezi kukaa na shemeji yako hata masaa mawili. Kumbuka wewe umeshakuwa mtu mzima wewe.
Mbona shindwa kuelewa? Ina maana mimi kuondoka tu nimekupa chance kukaa na mwanamke blaza?
Mdogo wangu, kwani unataka kunipangia kila kitu?
La blaza, hebu acha masiara bwana. Nipe funguo niende geto. Mimi nimechoka unajua.
Tatizo wewe akili huna.
Heshimiane blaza. Na kuheshimu tuheshimiane.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa? Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa kwa hiyo unataka ukakae na shemeji yako ukaone chupi alizozianika, si ndio?
Naomba funguo niende geto. Nishakuelewa blaza, basi zima ngoma. Mbona unaongea sana tantalela na nyinyi, mbona jambo vitano na stoa maadui? Ah. Tunafanyeje sasa hivi?
Usifanye mauzi, utaumiza moyo baby. Usifanye mauzi, utatesa roho wewe. Usifanye mauzi, utaumiza moyo baby. Usifanye mauzi, utatesa roho wewe.
Sifa ya mboni
Tazama lakini kwako sina nuru, nafikicha dailema, upendo kwako bado doro.
Wewe una rafiki yako yoyote ambaye unaweza kujisitiri kabla na kufanyia mpango?
Sasa brother, mimi na rafiki gani? Na unajua kabisa mji mimi nimehama kwa majanga yangu binafsi. Nitaenda kwa nani kabisa?
Okay, sawa. Ngoja kuna chumba fulani nikaangalia, alikuwa anakaa rafiki yangu. Kama itakuwa bado hakina mtu, nikakulipia japo mwezi mmoja. Alafu huo mwezi huo kabla yani najipanga panga ili nijue nafanyaje. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Aya, njoo uingie huku gengeni uniangalizie hapo.
Nini?
Njoo kaa hapa gengeni unisubiri.
Brother, tuheshimiane. Na maana mimi nije gengeni, mimi nifanye kazi ya kike brother. Mimi mwanamke au?
Kwa hiyo nilipokaa hapa mimi mtoto wa kike. Mbona unadharau sana mdogo wangu wewe? Eh? Hivi wewe ubadiliki kwa nini? Yaani shida imekusha kuja sasa. Wewe unaonekana bado una shida.
Wewe nenda, mimi nakuja.
Njoo sasa.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso.
Sikiliza. Hizi nazi shilingi 700. Nyanya zinaanzia 200. Ndimu ni bei yetu ile ile ya kipindi kile.
Nishakuelewa brother, wewe nenda.
Ingia basi ndani.
Sina ingia, wewe nenda tu. Wewe kuna tatizo gani?
Yaani wewe sijui unabadilikaje, yani wewe akili huna.
Hem, tuheshimiane brother. Mbona unapenda kunitoa akili yani?
Ah, ingia basi ndani uniangalizie hapo.
Naingia, wewe nenda. Wewe si uende.
Wewe sijui akili gani wewe. Yaani wewe ubadilikaje yani? Sijui uko vipi wewe. Yaani mimi nikajua labda yani akili zimeshajiongeza lakini wewe akili huna.
Unajua mshikaji yani kwa sababu mwanangu tunakwambia. Lakini kuna muda mwanangu huwa ananijaza mavi kichwani unajua.
Muda ndo mwanangu.
Yaani unaishi naye kwanza unaishi naye vipi yule mwanangu ule?
Anaishi naye safi tu mwanangu.
Yule safi.
Safi kabisa.
Za wapangaji siri, za wapangaji siri, za wapangaji siri.
Ah. Naam.
Kumbe ulikuwa unatoka.
Kweli, yani ungechelewa tu tungepishana.
Sawa, sawa hapa lakini.
Salama za nyumbani.
Wapi mnaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu niko poa.
Sawa. Sasa nilikuwa na shida.
Shida gani tena hiyo?
Unamkumbuka yule mdogo wangu wa kipindi kile?
Ndio namkumbuka.
Bwana amerudi. Tena amerudi ghafla. Nakumbuka sasa hivi, unajua sasa hivi mimi naishi na mtu. Kwa hiyo amekuja ghafla. Kile chumba chako kile cha kipindi kile kilishapata mtu.
Hapana, sijapata mpangaji.
Sasa mimi nilikuwa naomba. Naomba unisaidie japo kodi hata ya mwezi mmoja tu nikulipe ili akakae pale. Maana hawezi kulala, hatuwezi kulala chumba kimoja. Yule kashakuwa mtu mzima.
Sawa. Mimi sio kama nakukatalia. Ila masharti ya nyumba yangu si unayajua? Kwamba yeyote atakayepanga katika nyumba yangu awe ameoa. Je, huyu mdogo wako amerudi na mke?
Hapana.
Sasa hayo ndo matatizo. Mtataka kuleta utata katika ile nyumba, kugombana masuala ya usafi. Alafu na kingine, huyo rafiki yako ndo alianzisha msala katika nyumba yangu. Kaacha msala, nyumba yangu ilikuwa katika matatizo ile. Mdogo wako anakuja hana mke, unataka kumweka mule. Kwa nini unataka kufanya nyumba yangu na nani jamani? Kwa nini?
Mama, kila kitu kinapangwa na Mungu. Sidhani kama hiki kitu kitatokea tena. Hii ilikuwa ni labda imetokea tu kwa sababu ilipangwa na Mungu. Sidhani kama inaweza katokea. Mimi naomba tu nisaidie. Bila kunisaidia wewe, hii ni fedheha mama. Ataenda kulala wapi? Eh? Alale tulale kweli kichumba kimoja. Mwanamke wangu yuko hapo na yeye yuko hapo kalala kweli.
Mimi sijakataa. Na kingine nitakusaidia kwa sababu ndo partner wangu, unaniletea wapangaji, nashukuru unaniletea riziki. Ila sasa kwa sharti moja, endapo atakapomaliza kodi yake ya nyumba, kuna mambo mawili achague. Aoe aeke mke ndani ya ile nyumba yangu, awezi atoke aniachie chumba changu. Hapo ndo tutaelewana.
Hakuna kitu kinachoshindikana. Kila kitu tutaweka sawa. Mama, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo wewe kwa hayo hata yaani usijali.